Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ni freshi, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo itahusisha watu watatu na pia vile vile itamhusisha na Harmonize kwa umbali kidogo, ikionyesha wazi kwamba tattoo yake ile aliyochora kifuani, aliyochora sole, aliyochora shingoni, ameweza kuifuta ile tattoo ambayo inaonyesha wazi kwamba yeye alikuwa akimuonyesha wazi kwamba anampenda kweli kweli Kajala. Hivyo basi hakikisha kwa mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani lingine amelifanya Harmonize siku hii ya leo, ikionyesha wazi kwamba yeye na Kajala ni basi tena, hawawezi kurudiana na yeye sasa hivi yuko na mpenzi wake mwingine kabisa, yule mpenzi ambaye mwenye shape kubwa kutoka nchini Rwanda. Hivyo basi hakikisha kwa mwanzo hadi mwisho kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo tufanye karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the habit. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hakuna daktari mzuri kama muda. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize amepata daktari mzuri ambao ni muda, hivyo basi ameutumikia muda wake vizuri mpaka ameweza kupata girlfriend ambaye ni sahihi kwa upande wake. Na watu wengi wamekuwa wakimsema kwa sana Harmonize kwamba anaweza vipi kukaa na tattoo ya muda mrefu ambayo mtu ambaye ashaweza kuachana naye ambaye ni Kajala. Lakini tunaonyesha wazi kwamba ndio maana tumkwambia hakuna daktari mzuri kama muda. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameupa muda kipaumbele kweli kweli katika maisha yake, ndio maana amepata mtu ambaye ni sahihi, ama sisi tunaona ni sahihi kwa upande wake, lakini ndio iko hivyo. Lakini tunaona wazi kwamba kwa bidada Kajala bwana, mapenzi ni basi tena, na mapenzi yameweza kuisha, na sidhani kama itaweza kurudi tena, kwa sababu kitu ambacho amefanya leo hii Harmonize kimeshangaza watu wengi kweli kweli katika tasnia hii ya burudani na umbea kwa ujumla. Sasa bwana, Harmonize alikuwa na tattoo. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, baada ya kuwa na mapenzi na ama mahusiano na bidada Kajala Frida, aliweza kuchora tattoo, na pia vile vile hata Kajala Frida naye alichora tattoo shingoni mwake, ikionyesha wazi kwamba amechora H, herufi ya mwanzo ya msanii huyo Harmonize, na pia vile vile hata Konde Boy ama Harmonize naye alichora herufi K, ikionyesha wazi kwamba ni Kajala Frida katika shingo yake upande wa kulia. Sasa siku ya leo bwana, Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba ameweza kufuta tattoo ile ambayo alichora, ikionyesha wazi kwamba herufi ya kwanza ya mwanadada huyo Kajala Frida ama Kajala Masanja. Ni yule Kajala Frida ambaye ni mamake na Paula Kajala. Watu wengi tunamfahamu yule girlfriend wa Rayvanny ambaye kwa sasa hivi ndio na Bang wote au wapo wote katika mahusiano. Lakini inaonyesha wazi kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kufuta tattoo hiyo baada ya kumuonyesha wazi kwamba mpenzi wake mpya huyo kutoka nchini ya Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Yobo. Basi Elizabeth Yobo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wanamitindo kwa nchi hiyo ya Rwanda, na ni mmoja kati ya watu ambao wamesaidia watu wengi kuingia katika kipaji hicho cha wanamitindo. Na pia vile vile hata ukiangalia mwenyewe bodi lake inaonyesha wazi kwamba ana bodi nzuri, ana shape nzuri na yuko vizuri kweli kweli kuliko bidada yetu huyu Kajala kutoka nchini Tanzania. Hayo ni maneno ya watu na sio maneno yangu. Hivyo basi mimi najaribu tu kurecall kuangalia maneno ya watu yapi mengi kuliko yale ya watu kuhusu upande huo wa Kajala Frida. Sasa bwana, tumeona wazi kwamba Kajala Frida ameweza naye kutuonesha wazi kwamba amefuta ama hajafuta, lakini kwa upande ambao tunafahamu sisi tunagundua kwamba yeye mpaka dakika hii hajaweza kufuta tattoo ile aliyochora shingoni mwake, ikionyesha wazi kwamba tattoo ambayo ni herufi ya kwanza ya kijana wetu huyu ambaye ni Harmonize, ambayo imeandika Umo H kwenye shingo yake. Hivyo basi mpaka hivi leo Kajala Frida hajaweza kufuta tattoo yake hiyo yenye herufi H katika shingo yake, lakini kwa upande wa Harmonize ameweza kufuta ile alama ama tattoo yenye herufi K katika upande ule wa shingo wake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameshapata mwenza wa maisha yake, ama ameshapata mpenzi ambaye yeye anaona huyu ni sahihi kwa upande wake kwa sasa hivi, na huyu mpenzi amepatikana kutoka nchi ya Rwanda, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe yupo katika nchi ya Marekani katika kitongoji kile cha Phoenix, mitaa ile ya Arizona. Hivyo basi wapenzi hawa sasa hivi wamekuwa mambo yao ni moto moto kweli kweli. Hata kupita katika akaunti ya huyu Elizabeth Yobo unaweza kuona picha zake nyingi kweli kweli akiwa na Harmonize katika ile akaunti ya private kabisa. Ukiweza kupita katika akaunti hiyo unaweza kuona picha nyingi kweli kweli akiwa yupo na Harmonize. Hivyo basi watu wameanza kula bata na mambo yameanza kuwa moto moto kwa upande wao Elizabeth Yobo na Harmonize. Lakini kwa upande wa Kajala mambo yameenda shagala bagala, yani mambo yameenda vibaya kweli kweli, na kwa sasa hivi nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba Kajala Frida ama Kajala Masanja yuko single kweli kweli. Hivyo basi kama wewe una uwezo wa kufanya mambo yoyote, jitahidi basi uweze kuwa naye, lakini kwa sababu upande ule wa Harmonize ndo kama hivyo ashapiga kibuti chini na ashaanza kumwacha na ashaanza kumtambulisha mpenzi wake huyo mpya kabisa ambaye ni mpenzi yule kutoka nchi ya Rwanda. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli ambao Wamekuwa wakitoa maoni yao baada ya Harmonize kufuta tattoo aliyochora shingoni yake ikionyesha wazi kwamba ni herufi ya kwanza ya bidada huyo Kajala. Hivyo basi kuna huyo rafiki la Norbert Fidelis anasema kwamba sikuwahi kutegemea kama Harmonize unaweza ukafuta tattoo hiyo ya Kajala. Pia vile vile kuna huyo hapa mwingine afahamikaje la Cecilia William Katoto anasema kwamba Harmonize ni bora tu uachane na bidada Kajala, kwani cha kwanza ni mzee amekuzidi umri. Pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika la Ivan Bakola anasema kwamba sikuwahi tegemea kama Harmonize utapata demu mkali kama huyo. Bwana, hivi basi kwa ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Hivi basi hakikisha nawe unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kufuta tattoo ya bidada Kajala kwenye shingo yake ama wewe unaonaje kwa upande wako? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usubscribe za nyekundu hapo ndipo subscribe. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.